Msikitini asisimami.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anasukwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kukutana mara nyingine katika kipindi hiki, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wetu wala kwa matakwa yetu, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu kukumbushana baadhi ya mambo ambayo mwanadamu atapoyafanya baada ya kuwa ametawadha, udhu wake unakuwa umetenguka, udhu wake umeharibika, inatakiwa afanye tajdid, atawadhe mara nyingine. Katika kipindi kilichotangulia tulitaja baadhi ya mambo ikiwemo kula nyama ya ngamia, vile vile tukataja kutokwa na kitu baina ya njia mbili, ima sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma, vile vile mtu kuanguka alafu na kutokwa na akili ghafla, au mtu kuchanganyikiwa, au kuna sehemu nyingine mtu anakuwa na kifafa, kwa anakuwa anaanguka na rukaruka. Huyu akili ikirudi baada ya muda mfupi, huyu inatakiwa tawadhi tena kama alikuwa ipo na udhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema Imamu Shafi rahimahullahu, kuna dhana kubwa kwamba huyu ametengukiwa na udhu, ye mwenyewe alikuwa hajijui. Kwa hiyo ihtiyatan, inatakiwa huyu atawadhe ili kuondoa ile shaka ambayo tuna idhani imetokea. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo wanachuoni wameyaeleza kwamba inatakiwa mtu yakimtokea au akiyafanya atawadhe ni mashul farj duni hail. Ni mtu anachukua mkono wake alafu anagusa sehemu ya siri bila kiziwizi. Yani sehemu ya siri ndio hii, kwa hiyo mtu anaigusa hivi bila kuwa na kiziwizi, kwa maana hii ndio sehemu ya siri, alafu pakiwa nguo, ukigusa hapo ukiwa na udhu hamna tatizo, udhu upo na wala hujatenguka. Lakini nguo hamna, mtu ukagusa sehemu ya siri hivi kwa mkono, yani moja kwa moja ikuwa ni mubashara, yani sehemu ya siri na mkono wako vinakutana. Hili jambo wanachuoni rahimahullah wanasema ya kwamba mtu ambaye akigusa sehemu yake ya siri moja kwa moja, ngozi na ngozi vikikutana, huyu inatakiwa atawadhe. Kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha qada ahadukum biyadihi ila farjihi walaysa bainahu wa bainaha hijab wala sitr faqad wajaba alayhi alwudu. Hadithi hii kaipokea Imamu Hakim. Angalia Mustadrak al-Hakim mujalladi wa kwanza nambari 138. Na vile vile hadithi hii kaitaja Imamu al-Albani rahimahullah katika Sahihul Jami hadithi ya 359, kasema ni hadithi ambayo ni sahihi, ya kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kwamba mmoja wenu atapokidhi haja, mmoja wenu atapojishika katika sehemu yake ya siri, mmoja wenu atapojishika sehemu yake ya siri, yani mtu akaingiza mkono akajishika ndani sehemu ya siri, alafu akawa anajichezea chezea au amejishika tu. Sasa wakati anajishika palikuwa hakuna kiziwizi wala sitra yoyote, basi mtu huyu kama alikuwa yupo na udhu inatakiwa atawadhe mara nyingine. Hii ni hadithi iko wazi kabisa, kwa maana yule ambaye atakayechezea utupu wake, atakayechezea farji yake alafu bila kiziwizi, inatakiwa huyu atawadhe akiwa yupo na udhu. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi al-Yamani radhiyallahu anhu wa arda. Vile vile ndugu zangu katika imani, hadithi ya Busra radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha massa ahadukum dhakarahu falyatawadda. Hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi katika sunani yake mujallad wa kwanza nambari 17, nambari 18, na akasema hadithun hasanun sahih. Na vile vile hadithi hii kaisahihisha Imamu Ahmad katika Musnad, na vile vile Imamu al-Bukhari na Ibn Mu'in. Na vile vile ukiangalia katika Mishkatul Maswabih ni hadithi nambari 319. Hadithi hii wamesahihisha jamaatul ulama, yani wanachuoni wengi, ghaira Tirmidhi, tofauti na Imamu Tirmidhi, kwamba anasema Mtume sallama ataposhika mmoja wenu utupu wake, idha massa ahadukum dhakarahu, mmoja wenu ataposhika sehemu yake ya siri, tupu yake akaishika akaichezea, faliyatawadda, inatakiwa atawadhe. Sasa ndugu zangu katika imani, hizi hadithi mbili ambazo tumezitaja zinaonyesha ya kwamba mtu ataposhika sehemu yake ya siri inatakiwa atawadhe. Sasa kuna hadithi nyingine, hadithi ya Talqa bin Ali radhiyallahu anhu, ukiangalia unaona ipo kinyume na hizi hadithi mbili. Hadithi ya Talqa inasema ya kwamba suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an massi rajulu dhakarahu biyadihi ma yatawadda, an massi arrajulu dhakarahu biyadihi baada ma yatawadda, mtu anagusa utupu wake baada ya kuwa ameshatawadha. Je, huyu nitakiwa atawadhe? Udhu umetenguka? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa hal huwa illa bid'atu mink. Katapokezi mwingine umekuja innama huwa bid'atu mink. Hadithi Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika anasema ni hadithi ambayo ni sahihi. Ukiangalia katika Sunani Tirmidhi hadithi nambari 85, akasema ya kwamba wa huwa ahsanu shay'un fi hadha albab, yani hakuna hadithi ambayo ni nzuri katika mlango huyu wa kutongekuwa na udhu zaidi ya hadithi ya Talq bin Ali radhiyallahu anhu.
Sheikh Albani akasema ni hadithi ambayo ni sahihi. Vile vile baadhi ya masahaba wamesema ni hadithi ambayo ni sahihi, kwamba mtu ambaye, hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa, je, mtu ambaye akigusa utupu wake udhu upo, udhu haupo? Yaani mtu anagusa sehemu ya siri aliyekuwa ameshatawadha. Mtume akasema hicho ni kiungo miongoni mwa viungo vyako. Kwa maana hiyo sehemu ya siri ni sehemu miongoni mwa viungo vyako. Yaani sasa na kugusa kidole chako, yaani umetawadha alafu ukagusa hiki kidole hiki, udhu umetenguka, udhu hujatenguka. Vile vile akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ukigusa sehemu ya siri aliyokuwa umetawadha ni kwamba udhu bado upo. Si kiungo hicho, hiyo sehemu ya siri si moja miongoni mwa viungo. Kwa sababu gani udhu utenguke? Kwa hiyo hadithi inapingana na zile hadithi za mwanzo. Hii hadithi ya kwamba mtu ukigusa sehemu ya siri udhu bado upo, baadhi ya wanachuoni mfano maswahaba Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema mtu akigusa sehemu yake ya siri hali ya kuwa ametawadha udhu upo. Ammar ibn Yasir radhiallahu anhuma sema mtu akigusa sehemu yake ya siri hali ya kuwa ametawadha udhu upo. Vile vile katika Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah yeye ametofautisha, na vile vile Sheikh al-Islam rahimahullah na vile vile Sheikh al-Albani rahimahullah wamesema ya kwamba yani katika kuzifanyia jamu, sababu baadhi ya wanachuoni wanasema ya kwamba hizi hadithi mtu ambaye akishika sehemu yake ya siri udhu umetenguka zinafuta hadithi ya Talq bin Ali, kwamba ile hadithi ya Talq bin Ali ni hadithi ambayo ni mansukh, yani imefutwa. Wengine wakasema hapana, hizi hadithi zote ni sahihi na hakuna ambaye imefuta nyingine. Wengine wakafanya jamu, akiwemo Sheikh al-Albani rahimahullahu na vile vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na baadhi ya wanachuoni akiwemo Imam Ahmad rahimahullah, ya kwamba ikiwa mtu atajishika sehemu ya siri kwa ajili ya kujikuna, umeingiza mkono wako mpaka sehemu ya siri ukaigusa ile sehemu ya siri, umeigusa lakini ni kwa ajili palikuwa pana kuwasha, unajikuna, wanasema udhu upo, udhu haujatenguka, kwa kutumia hadithi ya Talq bin Ali. Ama hadithi ya Aba Huraira radhiallahu anhu na hadithi ya Busra, wanasema ya kwamba ikiwa mtu atagusa sehemu yake ya siri kwa matamanio, yani unajigusa alafu unakuwa unajichezea chezea kwa matamanio, udhu utakuwa haupo. Ndio wakafanya jamu, wakaziunganisha hizi hadithi mbili kwa kutumia hii njia. Kwa maana yule ambaye anagusa sehemu yake ya siri kwa matamanio, anajichezea chezea ili asikie raha, awe anafanya taladhuthi, yaani anasikia raha kuchezea utupu wake, huyu hana udhu. Lakini yule ambaye atakuwa anajikuna kama kiungo pamemwasha anajikuna, huyu udhu utakuwa upo. Wallahu alam sahihi wa mambo haya. Na mimi hoja ambayo inanikinaisha ni hoja ambayo ameitumia Sheikh Al-Albani rahimahullahu na vile vile Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu kwa kuunganisha hadithi zote zote zifanyiwe kazi. Kwa maana mtu ambaye akijikuna sehemu ya siri, yani ngozi na ngozi vimekutana, panamuwasha anajikuna, huyu akiwa anafanya hiki kitendo cha kujikuna hali ya kuwa ipo na udhu, udhu wake utakuwa upo, udhu haujatenguka. Lakini akijishika sehemu ya siri alafu akaanza kujichezea chezea ili kwa shahawa, ili asikie raha, huyu udhu atakuwa hana. Wallahu alam. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika baadhi ya mambo ambayo wanachuoni wametofautiana, je, hili jambo linatengua udhu au halitengui udhu, ni lamsul mar'a bishahwa, ni mtu kugusana na mwanamke kwa matamanio. Mtu ambaye akigusana na mwanamke kwa matamanio Ni jambo ambalo linatengua udhu. Baadhi ya wanachuoni wameenda katika njia kama hii. Wengine wakasema hapana, mtu akimgusa mwanamke kwa matamanio, bila matamanio, hakuna kitu ambacho kimetoka sehemu yake ya mbele, udhu upo na atasali na udhu huo na sala itakuwa ni sahihi. Wanasema ya kwamba wanatumia hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akisali sala za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasali kwenye giza usiku, hamna taa. Bi Aisha radhiallahu anha amelala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akitaka kusujudu kwenda chini, inabidi anasogeza miguu ya Aisha, Bi Aisha anakunja miguu yake, alafu Mtume anasujudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinuka, Bi Aisha radhiallahu anha anakunjua miguu, anainyoosha. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Kwa hiyo wanasema wanachuoni ya kwamba, maana kuna kundi ambalo linasema mtu ambaye akimgusa mwanamke, mtu ambaye amemaliza kutawadha wakagusana na mwanamke wakasalimiana, asalamu alaikum, kile kitendo cha kupeana mikono ikiwa ni kwa shahawa au bila shahawa, ni kwamba udhu hamna. Hawa radi yao ni hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo anaswali, ndani ya sala anamgusa mtu. Hao wakasema kwamba ukimgusa mke wako, mwanamke yoyote, ajnabi, maharim, huna udhu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni radi kwao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamgusa Bi Aisha radhiallahu anha, yupo ndani ya sala anamsogeza miguu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea anasali. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni masala ambayo kuna tofauti kati ya wanachuoni kati ya madhehebu. Mfano madhehebu ya Abu Hanifa rahimahullahu wanasema ya kwamba mtu ambaye akimshika mwanamke kwa matamanio, bila matamanio, mke wake asiyokuwa mke wake, udhu hana. Ndio maana kuna baadhi ya watu ukimaliza kutawadha, akikutana na mtu mwanamke akimpa mkono, mimi nimeshatawadha, usinitengue udhu. Madhehebu kama hayo. Lakini kauli ambayo ina nguvu, wallahu alam, ni kwamba mtu ambaye amemaliza kutawadha akisalimiana na mke wake, akipeana mkono na mama yake, akisalimiana na dada yake, akisalimiana na shangazi yake, ni kwamba udhu utakuwa upo na wala haujatenguka, udhu wake utakuwa ni sahihi. Na vile vile akisalimiana na mtu ambaye sio halali yake, japokuwa sio sheria, watu kupeana mikono ni jambo ambalo tumezoea ndugu zangu katika imani. Mtu ambaye unaruhusiwa kumuoa, mwanamke ambaye unaruhusiwa kumuoa kisheria, sio vizuri kumpa mkono mkasalimiana hivi asalamu alaykum warahmatullah. Lakini jamii yetu kwa kweli ni jambo ambalo kuna tasahul, yani ni jambo ambalo yani inaonekana ni jambo la kawaida. Yani imefikia baadhi ya sehemu, mfano maeneo ya Rwanda, Kigali, au mji wa Rwanda kwa ujumla, yani mwanamke na mwanamume ajnabi kukutana na kupigana busu, yani ndio kusalimiana, yani ni jambo la kawaida. Na mume wake yupo hapo amesimama, ndio wanasalimiana kwenye shabu hili, wanapeana mwe mwe, jambo la kawaida. Haya mambo hayafai ndugu zangu katika imani, japokuwa ni mazoea, watu wamezoea, lakini upande wa sheria haifai. Au watu wanakutana wanapeana mikono. Kwa mtu unapeana mkono na mke wa mtu, salamu alaykum salam, vipi bwana, safi bwana. Yanaanza maneno, mkono wako umekuwa ni mlaini bwana, sijui unakula nini bwana. Yanaanza maswali, na mambo ya mzee si mchezo, naona umekuwa mwili ni soft soft, umekuwa laini kama nini. Maneno ya ajabu ajabu. Yote nini imesababisha? Kwa mkono. Chanzo ni mkono. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la mwanamke na mwanamume ambaye anaruhusiwa kumuoa ni makosa kukumbatiana au kupigana busu au kupeana mikono, ni jambo ambalo halifai, japokuwa tumelizoea ndugu zangu katika imani. Na nchi ambazo tunaishi ni nchi ambazo zina mfumo wa kikafiri. Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Kongo, Rwanda na nchi nyingine za Kiafrika na za Kimagharibi. Ni kwamba ni jambo ambalo limekuwa ni jambo la kawaida. Lakini upande wa sheria ya dini yetu ya Kiislamu, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo halifai. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mmoja wenu kumpa mkono mwanamke, mmoja wenu kumpa mkono mwanamke, yani ni afadhali, ni bora kwake asimame sehemu, alafu walete minshar, walete msumeno, halafu ule msumeno wauweke katikati ya kichwa chake, halafu waanze kukata. Wanamkata vipande viwili, kipande kimoja kinaanguka huku, kingine kinaanguka huku. Kufanyiwa hiki kitendo ni bora kwake kuliko kumpa mkono mwanamke ambaye sio halali wake. Ni mambo ambayo ni khatiri, ni mambo ya hatari ndugu zangu katika imani, ni mambo mazito katika sheria ya Kiislamu. Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yote? Ili wala taqrabu zina, yani mtu ajichunge asiyekurubia ile zina, kwa sababu mnapopeana mikono basi mengine yatafuata. Kuna mikono ya watu wengine inakuwa na smaku, yani kuna shoti fulani hivi inapatikana, yani mtu unampa mkono, basi ule mkono kuna mishipa fulani inapeleka katika nafsi, katika akili. Mwanamke mkono wake ndio ulivyo hivi, mkono mzuri nini, mambo yanaanza kidogo kidogo, huku ndio kukurubia zina huku. Sasa haya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakataza, haifai. Kwa ndugu zangu katika imani, mtu imetokea amekutana na mwanamke wakasalimiana, alikuwa yuko na udhu, kauli ambayo ina nguvu wallahu alam ni kwamba udhu utakuwa bado upo na haujatenguka, na kama ni kusali basi atasali na udhu wake. Vile vile baadhi ya wanawake anapokutana na mwanamume ambaye ni maharimu yake, ni ajnabi, anaruhusiwa kumuoa. Sasa wakati wa kusalimiana unakuta mwanamke anaweka mkono wake kwenye nguo, anaweka mkono wake kwenye nguo, alafu ndio anapeana mikono hivi. Ni jambo ambalo vile vile halifai. Sheria imekataza. Tusifanye ujanja ujanja, hila hila kama walivyokuwa wakifanya Mayahudi alaihim la'inullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalaani kwa ujanja ujanja ambao walikuwa wanatumia katika dini. Mungu akiwakataza kitu fulani wanafanya hila. Mungu aliwakataza wasivue siku ya Jumamosi, wenyewe kuwa wanafanya Ijumaa wanaweka mitego yao kwenye maji, samaki zinaingia. Jumamosi ya wavui, Jumapili wanaenda wanachukua ile mitego. Wasema Mungu ametukataza siku ya Jumamosi, sasa sisi tumeweka mitego shabaka siku ya Ijumaa. Wanafanya hila. Kutokana na hila yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia, akawageuza qiradata wal khanazir, mangedere wakawa ni manguruwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefanya hila katika dini yao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hili jambo la mwanamke au mtu ambaye amemaliza kutawadha akipeana mkono na mtu, ni kwamba udhu utakuwa bado upo katika kauli ambayo ina nguvu, wallahu alam. Vile vile ndugu zangu katika imani, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kutawadha anaenda Bi Aisha radhiallahu anha, anamtana ndevu, anamtana nywele, wakati mwingine anambusu mke wake, na busu nitakiwa mdomo ukutane pamoja na shavu. Sasa anafanya hivyo na anaenda kutawadha na anasali na ule ule udhu, ni kwamba udhu unakuwa bado upo. Kwa kauli ya kwamba mwanamke anatengua udhu ni kauli ambayo haina nguvu sana, lakini ihtiyata mwanamume nitakiwa au Muislamu ajiepushe na hilo jambo. Kwa hiyo annahu idha amana ar-rajul mara khuruju ay sa'il fala yantaqiduha. Vile vile hata kuna wakati mtu amemaliza kutawadha, yupo na mke wake, wanachezeana, wanakumbatiana, wanashikana shikana. Inawezekana mtu ameweza kutawadha, anaenda kwa mke wake, anamshika sehemu ya matiti kwenye maziwa. Sasa ikiwa kama hakuna chochote ambacho kitatoka katika farji, kwamba kuna maji maji yatatoka, basi udhu utakuwa bado upo na mtu atasali na huyo udhu. Lakini kama kuna maji maji yatatoka, basi udhu utakuwa umetenguka, na Muislamu inatakiwa akitaka kusali aanze tena kutawadha. Kwa ndugu zangu katika imani, hayo ni mambo ambayo Muislamu akiyafanya basi udhu wake unatenguka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nadhani tutaishia hapa kwa sababu haya tuliyozungumza yanatosha, na kuna maswahaba wengi ambao walikuwa na hii rai, wana msimamo kwamba mwanamume anapogusana na mwanamke ni kwamba udhu bado upo wala hautenguki kwa kitendo cha kugusana na yule mwanamke. Mfano madhehebu kama haya ni madhehebu ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, sema ya kwamba mtu akigusana na mwanamke udhu hautenguki. Ibn Abbas radhiallahu anhuma sema mtu akigusana na mwanamke udhu hautenguki. Wa Ata wa Tawusi, na vile vile Abu Hanifa katika baadhi ya riwaya, na vile vile Sufiani Thauri na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo haya ndio masala ambayo wanachuoni wameyazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache tutaishia hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Haya ambayo tumeyataja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuyafanyie kazi. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mabalaa hapa duniani na kaburini na misukosuko ya siku ya Kiyama. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala, basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, misikiti.